Their wives.
Dada mmoja alinitafuta kwenye Instagram.
One sister sought me in Instagram and said, "Evangelist, please help me."
Akaniambia, "Evangelist, naomba unisaidie."
I said, "What's the problem?"
Nikamwambia, "Shida ni nini?" Akaniambia, "Ninateswa na roho ya uasherati.
She said, "I'm tortured by the spirit of fornication.
Mume wangu ameshanifumania zaidi ya mara nne
My husband has caught me red-handed more than four times.
na zote amenisamehe.
And all the times he's forgiven me.
Na sasa ameniambia hivi, kwa sababu kuna vingine nilikuwa naenda kukosea, ninahukumiwa, narudi kumwambia mume wangu nisamehe, nimefanya hivi na hivi na hivi.
But now he has told me, because there are things I got to fall and they come to
Ikafika mahali mume wake akamwambia, sasa ukifanya tafadhali usiniletee taarifa.
It came a point the husband said, "If you commit adultery, don't come to Just end it there."
Ishia huko huko. These are ancestral powers.
Hizi ni nguvu za kimiungu.
Nenda katrace kwenye familia yao, Kaangalie Kama ilivyokuwa kwa mtu anaitwa nani?
Just look at their families. Look at. And it was a man called, Someone called David.
Anaitwa Daudi. Daudi alikuwa anampenda Mungu, anamcha Mungu, Lakini ametoka kwenye mlolongo wa damu uliobeba uasherati ndani yake.
David loved God, feared God. But he came From the bloodline that carried fornication.
Ametembea na Mungu vizuri.
He has been with God,
Miungu na bloodline inamngoja, ambia, "Come, Mr.
and the bloodline is waiting for him.
Man, come, Mr.
Is waiting for him. Come, come, ndugu.
Man." Alipofika mahali akajikuta anaenda kuanguka na yule mwanamke.
And he reached a point, he found himself falling with that woman.
Sasa nisikilize, Daudi alichofanya ni nini?
Now listen. What David did, he sought God Through repentance.
Alimlingana Mungu kwenye toba. Mungu akamsamehe Daudi na akamwachia Daudi agano linaitwa agano la rehema.
And God forgave David. And he gave David the covenant of mercy.
Sasa anakuja kuzaa mtoto anaitwa Suleimani.
Now, He comes to a child called Solomon.
Suleimani hajafanya case study
Solomon had not studied about the that the mother, there was a problem at some point.
kwamba mama yake kulikuwa na shida mahali Na Daudi alishatengeneza.
And David had repented.
Angalia kitu Suleimani anakuja kufanya.
See what Solomon is doing.
Alioa wanawake wangapi?
He had how many wives?
Mia saba. Masuria wangapi?
700 Wives and concubines.
Mia tatu. That's what we call bloodline.
Hiyo ni issue ya mlolongo wa damu.
Kuna watu mnateseka na wanaume zenu huku kukamata message hii, kukamata hiki. Wewe saa acha hizo zakawa ni sababu za kibinadamu. Go back and trace it in their genealogy. You can come to find they are coming from a certain lineage.
Some of you are suffering with the husband, lakini nenda kachunguze, utakuta kwamba labda wanatoka katika koo.
Wako ambao hawapendi kabisa hiyo tabia,
There are people who don't like that kind of habit.
Wanatamani kuacha.
They desire to stop.
Wengine wamejaa ndani ya makanisa, lakini wanajitahidi kuchomoka, hawatoki.
Some are filled in the churches. They are trying to go out of the Lord.
Kwa nini?
Why so?
There is a lineage. You must be delivered from what we call a bloodline curse.
Lazima ukombolewe kwa habari ya issue ya mlolongo wa damu.